Wewe mfanyabiashara wa kawaida, mwenye mtaji wa kawaida, uliyetoka kwenu bila kutumwa na mtu yoyote, na kusihi leo, endelea kufanya biashara yako. Ni bora kuwa na 200 kuliko kuikosa 200. Leo baada ya kufunga haya maduka, jioni yataanza kuwa majuto, kesho yataanza kuwa majuto. Na mimi naomba niwaelezeni ukweli, hakuna kitu wanaogopa kwenye dunia hii. Kikubwa ambacho wanakitaka ni mazungumzo. Lakini ukinitishia mimi kama serikali, ukinitishia mimi kama serikali, ukanishinikiza mimi kama serikali, huwa sifanyi kwa mashinikizo. Huwa natamani sana kufanya vitu mezani, tukae tuelewane. Ukiigeuza biashara kuwa siasa, siwezi kusikiliza, kwa sababu mimi sio kiongozi wa chama cha siasa. Mimi nalea wafanyabiashara wote bila kujali huwa anatoka wapi, anaenda wapi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wafanyabiashara. Mwaka juzi kama nyewe mnakumbuka, miaka michache nyuma, wapo wafanyabiashara wakubwa walijifanya wakubwa sana, lakini serikali ilipounguruma walihama nchi. Uongo kweli kama mnakumbuka? Kwa hiyo hakuna kitu serikali huwa inafeli, zaidi ni kukaa na kuzungumza kwa pamoja. Na ndio maana nimekuja kwa kujiamini sana. Hata hao askari nilionao hapa, hakuna hata mtu ana bunduki hapa, kwa sababu naamini hata mimi kesho nitakuja kuwa mfanyabiashara Kariakoo. Lakini jambo jingine, wapo wafanyabiashara kama ambavyo wamesema mkuu wa wilaya, wanawatishia wengine. Mimi nimekuja kuwapa confidence, endelea na biashara yako. Huyu atakaye kutishia mimi nitadili naye, mimi kama mimi nitadili naye, na nitakuja kumpa adabu hapa hapa mbele yenu, wala siendi mahali popote. Nasema haya mbele ya Mwenyezi Mungu anayeniona. Siwezi kuendelea, hatuwezi kuendesha serikali kwa mamigomo kama haya. Hebu sikilizeni, wewe leo hapa Kariakoo, mtoto wako akaumwa, mama yako akaumwa, unahitaji kufanyia operation, daktari naye akagoma, nini kitakachotokea? Umeacha mwanafunzi wako aende shule, mwalimu naye akagoma, nini kitatokea? Sasa na mimi nimeahidi kulinda hizi biashara zote za wafanyabiashara, na ikiwezekana hapo baadaye kama itahitajika niweke vyombo vya dola hapa, nitaweka ili pote pafungwe, halafu tusubiri mpaka sisi tusuluhishe. Kama itachukua miezi miwili, hapa tutalinda kwa miezi miwili, hakuna mtu atainama hata kufungua kufuli. Nataka niwaambieni ukweli, serikali haishindwi jambo. Kama serikali inatuma vikosi kwenda kupigana Kongo, inashindwa kuja kupigana Kariakoo?
ST Bongo, nyumbani kwanza.